Ile mipaka. Tukitoka kwenye mipaka, basi ndio pale wengine ukitoka, la taknatu min rahmatillah, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna aya ambayo kwamba hutumika sana katika nikaha, utakaosikiza vizuri, arrijalu qawwamuna ala nisa. Aya kama hii ni sisi wanaume tukiingia majumbani ama tukishakuoa, huwa ule mwanamke kama wataka kumfanya ni mtumwa wako ama ni mtumwa tayari, na dini haikuwekewa hivyo, kwa sababu angalia jambo lolote, lakad kana fi rasulillahi uswatun hasana, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi na Nana Khadija, ambaye kwamba hizi tarehe tunapokwenda tarehe 10 ndio siku yake ya kufa Nana Khadija Ramadhani, na yeye nana mkubwa, sio hakuna baada yake yeye. Kwa hivyo Nana Khadija namna alivyokaa na Mtume na Mtume na Nana Khadija kwa kifanya biashara, kumbuka, na hata siku moja hakujaliwa kukosana nyumba ambayo kwamba ilikuwa nyumba mzuri, kwa sababu Mtume alimwatia huria yake. Kwa hivyo sisi wake zetu tukiwaoa, ndugu yangu au wazee wangu, tuwape huria. La takun abdan ghairika kad ja'alaka Allahu hurran, la takun abdan, usiwe mtumwa na Mwenyezi Mungu ashakujalia wewe ni hurran, ni muungwana. Sasa sisi tukioa wafanya wake zetu ni watumwa. Ni vipi? Twaja uone ufisadi, twaja maudhui haya, tutoke kwenye maudhui kwamba mke akifanya na ile maana aya ile arrijalu qawwamuna ala nisai, ni kwamba wewe umsimamie kichakula, kinywaji, ugonjwa, mavazi na sukuna, nyumba ya kukaa, yote ni wewe kama mwanamume, na kwamba sasa ulimwengu unaendelea, wanawake pia wafanya kazi, lakini kuna mwingine huna huria wewe ya kumwamrisha isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano upate kujua ufisadi. Mimi nina marafiki zangu, ni mtu wa marafiki marafiki sana. Nikiingia zangu nyumbani, mke wangu akiona wale marafiki wameingia, kutaka kujistiristiri, atafute hijabu, leso avae, kisha mimi mvute kauli kwa kuwa arrijalu qawwamuna ala nisaa, mwambie hakuna bana, huu ni best friend wangu, hana neno, sivae hijabu. Sasa pale ni mtumwa wako yule, atakutii wewe mwanadamu ama atamtii Mungu? Wanawake atakawalijue sana pale, mwanamke hafai kumtii mume. Akikwambia arrijalu qawwamuna nisai, mtolee aya za hijabu kwamba mimi na wewe sote tuenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaponiambia mimi sivaa hijabu na mimi heshima yangu hainipi hata heshima, mimi navaa hijabu kwa sababu ni dini imeniamrisha hilo tu, lillahi taala. Dini imeniamrisha mimi nivae hijabu, dini imeniamrisha mimi ajnabia akija nijiweke kando. Nenda vile vile kidini, hata mume wako akikwambia usimtii. Au nimwambie mke wangu la tusallina, usiswali wewe. Umefika wakati wewe hii swala sisi tunaambiwa aqimu sala, imefaradhiwa wakati Mtume alipokwenda mbinguni akafaradhiwa swala kama hii. Hakuna kitu kikubwa aliyopewa Mtume kama swala. Zitu zote zimteremka kwenye ardhi, lakini isipokuwa swala. Swala kitu kikubwa sana. Ndio ile swala ukiswali inavyotakikana, ina swala tanha anil fahshai. Swala ukiswali inavyotakikana uswali, hukukataza machafu. Ukiswali unavyotaka wewe, ndio utaona mtu uswali kisha huiba, mtu uswali huzini, mtu uswali ni kadhaa ni kadhaa, hufanya maasi haya na yale, husengenya na mengineyo, bado ile swala hujaijua ama haijakukataza ama haijaswalika. Kwa hivyo arrijalu qawwamuna ala nisai ni hiyo mifano, na mifano ni mingi.
Tusiwe kama aya tuambie sura Yunus, Mwenyezi Mungu atuambia wa minhum, miongoni mwao man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Sisi tuambie twapenda ama ile aya sura Baqara, yu'minuna bi ba'dil kitabi wa yakfurun, tuamini mengine na mengine tukufuru. Tuamini kuna swala, lakini ikifika nje tukitoka msikitini yale mengine yafaa. Wewe ile Qur'ani waiamini nusu nusu huiamini. Hii pia ni katika neno la mufsidina fil ardh. Na aya nyingi zimekuja takriban 50 ama 40 za ufisadi, na kila ufisadi yaambatana na ardhi. Angalia aya nyingi, ukizigoogle tu zitakuja aya za fasadi ni ngapi, utaona nyingi zimeambatana na ardhi. Ufisadi wote kutoka hapa ardhini. Kwa hivyo twapenda sisi kuamini. Kuna kisa ambacho kwamba nimekisikia sana, ambao kwamba wakaia kilichotokea kama nilivyokipokea, kwamba kuna bwana mmoja alikuwa na, najua kazi zetu pwani sana ni kazi za utalii. Alikuwa na mwanamke wake wa kizungu, akawa ameshukia hoteli ya Mambapi. Akishukia hoteli yeye usiku mzima akawa ana harusi na yule mwasi Mwenyezi Mungu, si mke wake, mwanamke wake, nafikiri tunafahamu kimaisha. Kisha siku ya pili akawa awekewa breakfast yake, chakula chake, akawekewa tembo yake nzuri pale, ikiwa na maji na chakula cha breakfast kile kama mayai na mengineo. Kisha baada ya pale ile waiter akamletea nyama ya nguruwe. Ew mame, he, kulilia danga hapo, kulitoka danga. Leo hujui mimi Muislamu, waletea nguruwe, hujui kama mimi Muislamu, waleta nyama nguruwe, huna adabu, huna kibuja watu hoteli, leta taratibu Qur'an. Sio mnafahamu chikisa jamani, kwamba yale yote aliyofanya, amezini si chochote, amekunywa tembo si chochote, lakini nyama nguruwe ndio kubwa. Na tuko wengi shekhe hapo, tuamini baadhi na baadhi huwa wakali bwana. Huyu kadha, huyu ni mke wangu, mbona ufanya hivi? Huyu ni nani wangu? Lakini mengine kitokea, mfano mwingine ambao kwamba kwetu sana kutokea, dini imetuamrisha mume na mke, mtoto wa kiume na mtoto wa kike umlinde sawa sawa. Lakini sisi kwetu, tusemeni kweli, sisi kwetu, mimi kiza mtoto wa kiume atakuwa barobaro na mtoto wa kike atakuwa binti, mtuza nani sana? Ha? Hamuna jawabu. Kutuzwa binti sana. Kwa nini utuzwa binti ule mtoto wa kiume akawata freedom? Dini imetuamrisha hivyo, ina ubaguzi. Maudhui haya maana yake nini? Ah, bana huyo enda tuition na ni usiku mfuatishe na kijana cha kiume ulinda, na wewe ulindi dini, wewe ulinda awe ule ubikira wake siku ya kuoa, akivule bwana akimwoa akipata ubikira, tupige zigelegele, tuteze na harusi terema kwa saa, amempata mtoto wangu ni bikira, furaha yako na magharama yatoke. Lakini ule mwanamume hana ubikira, amana hana ubikira ule, sio? Sasa mfano ni hivi, pate kufahamu vizuri. Ukaja ukaletewa habari bwana, salamu alaykum bwana, mtoto wako wa kike na mwanamume fulani mahali fulani fulani fulani. Angalia react yule baba atakapokuwa act, ataactive kama nsimbo, kuna bakora pale, sio tatukana, atakwenda kumtukana. Lakini akaja kagonga mara pili, bwana, salamu alaykum, salamu bwana, mtoto wako wa kiume bwana kutembea na mwanamke fulani jirani yake nini. Ah, sawa sawa, huyo simba amempata babake huyo. Ona ile maasi tunavyofanya kwa mtoto wa kiume, tunaona si masia, simba tena seme manake simba manake vipi kwa mfisadi kama yeye. Mwana wa simba nani? Simba. Na maana jina lingine mwana wa simba, mwana wa simba simba.
Lakini mtoto wa kike ukawa mkali, si kwamba dini kama dini, ule wa kiume pia ungekuwa mkali, kama ni simbo kama nini, ungemkajeli, ameharibu mtoto wa mtu, au sio? Huku kwa sababu ogopa siku harusi, akija akiposwa akiwa si fikra, itakuwa ni wena re, badala tolewa 300,000 400,000 kuteza harusi ni shilingi 1,000 2,000, mara nyingine kutolewe kama ndo. Jamaa, tustiri, tustiriane. Lakini mwanamume uchapa anapotaka shekhe, lakini wanawake wetu ndio tumewazuia. Lakini kumbuka mwenzako akifanyiwa, kumbuka na wako vile unavyosikia utungu la mwanao, basi la mwandani wako pia lisikilie utungu, ndo dini. Sasa uona ufisadi wetu, ndio nakwambia tufanya ufisadi bila kujua sisi kama tuna ufisadi. Hiyo ndio tuharibu sisi katika mujtama, sio? Na yule mtoto akiona vile babake amempa congratulation, ampa certificate, akamwita na Simba, na yeye atatafuta mtoto wake, pengine atamwita wewe ndovu wa Swawe, unaweza kusumua mimoyo sawa, kwa sababu ametukua yale mafundisho ndani ya nyumba, ametukua kielelezo cha babake mzazi mwenyewe alomzaa. Hivyo ufisadi ni kitu ambacho kwamba ni kibaya sana. Au kutene kisa kimoja ambapo kwamba cha kufurahisha. Kuna bwana mmoja alimuuliza shekhe, ya shekhe, alimuuliza, katika kumuuliza akamwambia, mimi nateguka, nilipoteguka, nilipoanguka, kukawa kuna kopo la maziwa pale, kuna maji, kuna na biskuti, zote zikaruka zikaingia mdomoni, kisha cha kutekesha kingine maana zote zikaingia mdomoni. Akamuuliza yule shekhe, hal ana muftiru? Nafikiri Kiarabu tukielewa wewe. Hal ana, Kiarabu cha futuru ni kula chakula cha asubuhi. Hal ana muftiru? Yule shekhe alipokuwa hodari akamwambia la, bal anta kadhau kadhaita, wewe kula chakula cha mchana aswali, lako umepiga biskuti, umepiga maziwa, kama lako liko wazi tu, lakini kisa kwa kwamba cha kuninio kidogo. Kwa hivyo yuminuna bibadhi kitabi wa yakfuruna, aya kama sema hivi kwamba sisi tuamini baadhi na baadhi nyingine hatuamini. Kama hiyo tukatoa mfano wa mtoto wako namna unavyomlea. Kwa hivyo lazima ndio Mwenyezi Mungu atuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, ufisadi umeenea katika bara, ukiangalia yote ni kwa sababu sisi wenyewe. Ndio utaona wewe watu wafanya kama ndugu zetu wafanya kazi ya dawa, wamehata man ighbarrat qadamahum fi sabilillah. Mtume asema mtu akapata vumbi tu kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, haramahu Allah, Mwenyezi Mungu mharamisha na moto. Na wote waja kutengeza wataka islah, mwanzo wafanya wao islah wale watu wa dawa, kisha wafanye na watu wawe na islah, kwa sababu kwanza onyesha mfano kwamba sisi tumeandama kwetu, nasema jamaa tuwape kima chao, mimi na wewe hatuwezi. Wao waweza, wameatama kwao, majumba yao, watoto wao. Ni kama wale watu wa Maka walipotoka wakienda Madina, wameata biashara zao, kwa sababu wataka kutengeza nini? Islamu nafsi. Mwanzo wajitengeza mwenyewe, kule kutoka tu mwanzo kuwata zile vitu upendazo ni katika kuwata ufisadi, kwa sababu atakaa peke yake, atakaa na wenzake, kisha kila wakati yeye yuko kwenye msikiti, kisha baada ya wakati, kila wakati yeye afanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afanya dawa, alika bure. Tunasema mmoja wao atakayongoka. Na alhamdulillah msikiti wetu kuna watu wamesilimu, hata nimestaajabu safari hii. Tulianza mwaka jana darasa msikiti Masjid Salam, na sasa lakini tumeona kwa hivyo miguu yao pengine kule kuja kwao ndio imeleta baraka.
Na mimi leo pia alhamdulillah nilikuwa nimesahau, nikageuza gari nikarudi, nakuja na kitabu kizima kile, sijui peji ngapi, atakaye tutasajili chiko pale inshallah taala. Mwenyezi Mungu awabariki wale waliosilimu waingie katika imani haswa, na hizi ndio zitakuwa ni ushahidi wetu inshallah. Kwa hivyo mwanadamu atakajue masala ya makumasali. Kwa hivyo kuvaa hijabu ni amri ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu ni katika amri yake, zina usikurubie ni katika amri ya Mwenyezi Mungu. Hizi zikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, hufai kuzikajeli kabisa. Sio kwamba wewe uko Malindi ukaonekana shekhe, lakini ukipata safari kwenda Nairobi ama ukaingia mji wa London ama ukaenda Arabuni, ukaona huyu ni yule nilimuona Malindi ama kopi yake. Kumbe wewe ukifanya ibada hapa kwetu, wafanya ibada ili watu wafanye nini? Wakuone. Yatakikana ukiwa dini, ndio Mtume akasema atakwa si mavazi wala si nini, asema atakwa hahuna, atakwa hahuna. Juzi niliona klipu ya Tanzania nikastaajabu sana, nikasema kweli taka kila mtu amheshimu mtu asimdharau. Bwana mtoto mmoja atakuuliza masala hafidh al-Qur'ani ndani, nikawa kwa watu kama nafikiri imetembea sana hiyo clip, kwa kuna watu wawili pale na mmoja akaa kando. Katika wale wawili mmoja ni rasta na marasta yake mwenyewe amvaa vikuku mwenyewe. Yule bwana akampigia salamu, aita nani? Jina, kumbe Muislamu kama vile wetu hapa. Akamjibu akamwambia, mimi na laki za Tanzania si zetu, zetu ni nyingi sana. Kaambia na 150,000. Ukisikia 150,000 sione nyingi kwetu za Tanzania. 150,000. Nitakuuliza wewe ni hafidh Quran? Nikamwambia naam. Nimekashtuka, nikabidi niangalie ile clip, maanake mimi mwenyewe nimetia katika nafsi yangu, huyu. Nikamwambia bismillahir rahmanir rahim, na hizi hapa 150,000. Sujeni bwana, haya katukuliwa kwa clip nzuri. Kafa ya ain sad. Nasikia jamaa shuka nao dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Nikasema mwana, mara nyingine mwanadamu kutoka kwenye mipaka, pengine ni depression, pengine ni mambo ya kiulimwengu. Ndio kwambia kazi ya dawa wana kazi kubwa sana. Sasa mule pengine wewe utamhukumu makosa, maanake kama mfano hapa tumekaa vizuri, akawa kuna mtoto mmoja ankuja ni rasta nini anketi pale, kisha mwida ziatu zangu zikaibiwa, sote tamshukuru ndedo mwizi. Maanake sisi kila janki humwona ni ndo mwizi nadhari yetu, lakini aliovaa kanzu na kofia humwona shekhe. Ufisadi huko katika nini? Ufisadi. Mfano wa pili ambao kwamba tumalizie, ikiwa kuna mwizi hivi sasa ameiba mtaani pale ndoo ya mai maskini, ama chakula na ndaa, ama ameiba kuku pengine na ndaa, tutatoka msikitini hapa, mtaniata mimi hapa na magongo, hata piga ule mwizi, hata piga wengine, jamaa tina tairi huyo, mtie moto. Hakuna dini hiyo, sawa. Lakini uleje pai milioni aje pai malaki, umbuso na mkono sasa, salamu alaikum, vipi? Oya, ya, endelea, tumpige yule. Hakuna vibao jamani, hatuwajui. Hakuna wanaoleta madrugs, hawajulikani, mbona kujizita? Lakini ukimwona jambo ule maskini hana mbele hana nyuma, usaidie ukamkaza makofi uzuri kwa hata kumuonesha akhira. Zidi bana hawa. Kuna wakubwa wamezidi zaidi yake, lakini upiga masuti kwa sema sio ufisadi. Ona ufisadi ndugu zangu, ukitapakaa huwa hatutambuani sisi, badali tuinuane ndio uzidi kudumu, wala sitoi nafasi kwamba wale wenye kuiba viatu waendelee kuiba. Sio ukatoka nalo basi, wewe ndio bana zungumza bana, bado hata sisi tukiangalia kama kuna kuku kuna mbuzi twende naye. Shauri zako ukitaka kufika. Wale raia watamsikiza mimi, wana upungu wao pengine uibiwa kila siku, lakini tueleze ile kadhia ya nini, mufsiduna fil ardh, hiyo ni katika ufisadi. Inshallah niko katika furaha pia kubwa hapa Jana tumemkaribisha Nuruddin, leo simuoni, nafikiri yuko katika mapishi labda Nuruddin. Ah, yuko mashallah. Lakini leo tutakuwa na ndugu yetu ambaye kwamba ni shekhe wake haswa, pia tumependa kumsikiliza. Wajua jambo kama hili tukishirikiana huwa naleta furaha. Nikizungumza mimi mmoja pia huchokesha, lakini maudhui yangu tusikize na maudhui ya huyu na huyu, basi ile kumrai sana profesa wetu, lakini ana mada zake mwenyewe. Kisha jua profesa ukimpa dakika 10 15 na umemnyima wale wanza kuzungumza 1 hour hivi, tutazungumze 45 minutes peke yake, kuna dakika 10 ona. Hivyo inshallah yeye wana mada zake pia tumuona, lakini madamu yuko wafauka kulli dhi ilmin alim, lazima tuheshimiane, lazima tumpe heshima kwa elimu yake na daraja yake, na Mungu inshallah naye pia mhifadhi. Falyatafadhal Sheikh Ahmad Muhammad Hussein inshallah, Nabii Muhammad Abdallah, lakini Warari ndio maarufu.
Alhamdulillah wassanaa lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijaendelea na maudhui ambayo nimeyapanga kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru Fadilatul Ustadh Muhammad Abdallah Al-Ahdal, yule aliyozungumza juzi alisema yeye ni mwanafunzi wa ustadh, lakini mimi nikauliza mashehe zangu kule Lamu, ikawa mimi pia mwanafunzi wake. Yeye atashtuka kwa sababu amenieleza miongoni mwa babu zake ni mwenye ukarii. Mwenye ukarii amemsomesha Ustadh Mwalimu Mahfudh. Nafikiri katika Lamu hivi sasa katika mashehe wa ilmu ya tajwidi hakuna ampatao Ustadh Mwalimu Mahfudh kwa elimu ya tajwidi. Mimi mwanafunzi wake, kwa hivyo ni sanadi ya kidogo tu kutoka mwenye ukarii Ustadh Mwalimu Mahfudh na mimi ni kama ile ya sanad ya Imam Malik an Nafi an Ibn Umar. Kwa hivyo mimi pia ni katika wanafunzi wake Ustadh Muhammad Abdallah Al-Ahdal. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran wa hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, mpaka mwisho wa aya. Mwezi wa Ramadhani ndio imeteremshwa Qur'ani. Mwanzo Mwenyezi Mungu miezi imejele ni 12, lakini mwezi uliotajwa kwa jina ni Ramadhani pekee. Hiyo itoshe kwa Ramadhani ina mazia, ina ubora na ina fadhila kuliko miezi mingine. Hilo tu kwanza, Ramadhani lina fadhila. La pili ni Qur'ani imeteremka katika Lauhul Mahfudh katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu Ramadhani Qur'ani ni matukio mbalimbali, haikushuka dafa moya. Kuna matukio mbalimbali yalikuwa yakitokea. Mathalan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja azungumza na Makureshi katika kualika katika Uislamu, mara akatokea Abdullah bin Ummi Maktumi, na Mtume anahamu Abdullah bin Maktumi ni Muislamu, lakini ametokea huyu naye asema ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hamu na hawa Makureshi, ikateremka aya abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Siku moja pia. Kwa hivyo hilo tukio Qur'ani ikateremka kwa hilo tukio.
Safari moya Suhaibu Rumi amehama kutoka Maka kwenda Madina, Makureshi wakamfuata kutaka kumrudisha. Kwa nini amehama yeye waziwazi na mali yake? Sasa wakasimamisha, lakini kwambia mwezi kunishika, mimi nitawamaliza nyote kwa mishale yangu, kwa hivyo rudini. Wakamwambia sawa, lakini wewe Maka jitana swaluka, umekuja ni mtu ambao ni dhaifu, utahama vipi na mali yako? Wewe peke yako tumekuata. Basi wakamwambia kuna wasiwasi, ikiwa mtaniwata mimi mali yangu katika shimo kadhaa Maka, tobwe kadhaa katukueni. Kwa tukio hilo, alipofika Madina, Mtume sasama akateremsha aya wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Nimetaja haya matukio mawili na Qurani yote ni matukio mbalimbali, kisha uteremka Qurani. Kwa hivyo si katika ulimwengu, katika Lauhul Mahfudh ndio iliteremka kamili, kisha duniani ikashuka kulingana na matukio. Sasa Qurani ina nisba na Ramadhani. Kwa hivyo tufanye bidii sana katika amali zote kuitilia mkazo sana Qurani, kusoma kwa wingi. Nimesoma katika kitabu kimoja kinaitwa Fadhail Sadaqat kwa wanawake katika bara la India, kwa siku walikuwa wakimaliza juzu 17, juzu 17 kwa Ramadhani. Sasa hebu fikiria wanaume wa hao wanawake walikuwa wakisoma juzu ngapi kwa siku? Na itakuwa wale wanaume ndio wamewasaidishi hawa wanawake katika kazi zile za nyumbani. Lakini mfano wewe umempekea mkeo, wataka kupikiwa uji, wali na kiroli na nyama ya kukanga na samaki na nyama ya mbuzi na matobosha na malalandi na labania upikiwe wewe, zote hizo uzipate wakati wa kuftari na daku. Mke wako licha kusoma Qur'ani juzu moja, hata swala za jamaa atazikosa. Kwa hivyo wale mawalii walikuwa wakijitayarisha kwa sababu ya Ramadhani, bali kuna mawalii walijitayarisha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani, na ikifika Ramadhani mtu ambia malazi yake, mimi na wewe tutakutana mara mtana, haonani tena, anapunguza kula, kulala na mazungumzo ya kawaida, wanapunguza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ni msimu, lakini tuelewe, si msimu wa kulala au kula zaidi au biashara ya dunia. Hatusemi kwamba kufanya biashara ya dunia makosa, lakini hii ni msimu wa biashara ya akhira, ni tijaratu maa Allah, ni biashara pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwa himizane ni kusoma kwa wingi Qur'an. La pili, tarawehe. Tarawehe huipati katika mwezi mwingine, ni kama tawafu. Tawafu utaipata Maka pekee. Kwa hivyo ukienda Maka ni upatilize hiyo nafasi, kwa sababu hakuna alkaba nyingine nchi nyingine ukaruhusiwa kufanya tawafu. Ndio mfano wa tarawehe. Swala za suna ziko nyingi, lakini tarawehe iko Ramadhani. Kuna suna za kablia na baadia, kuna suna ya duha, kuna suna ya salatul witri, kuna sunna ya tahajjudi, qiyamul laili na nyinginezo nyingi, salatul istikhara, swala ya kumtaka shauri Mwenyezi Mungu una jambo. Kuna salatul haja, ukiona haja yoyote imetokea. Lakini tarawehe hizo ni uhuru waweza kuzipata katika miezi mingine. Tarawehe ni Ramadhani tu. Kwa hivyo sasa tujikaze, tujipinde. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kusimama, ameambiwa kusimama. Shekhe hapa alikuwa ametueleza yani kuhusu swala, akaitaja aya kwa ni kuisimamisha kimu swala. Sasa na hii hadithi ambayo ameitaja ashiria kuhusu ni tarawehe, man kama ramadhana imanan wa ihtisaban. Kwa hivyo ni kusimama sawa sawa, ni kusimama hususan katika hiyo swala tarawih ambao huwa tukipungua tukipungua mpaka 10 la mwisho ndio tukipungua kabisa katika misikiti. Kwa hivyo mwenye kusimama Ramadhani imanan, kwa kuwa na imani, wa ihtisaba, na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, Lazima uweke mbele yako katika kufanya ibada istihdharu lfadail. Istihdharu lfadaili ni kula kitendo ukijue utalipwa kitu gani. Ni kama katika dunia watu wafanya kazi ngumu, lakini wameweka fadhaili mbele yao. Utamkuta mtu yatoko na majasho kwelikweli, walima astahimili mvua, jua la mpija, yote ayatahamali kwa sababu ameweka fadhila mbele yake. Mimi nitastahimili miezi 6, baada ya miezi 6 hapa nitavuna madafu, nazi nitauza, maembe yote nitapata, mihogo nitapata, machungwa nitapata. Ameweka malengo mbele yake, na Allahu tabaraka taala na mtume wake pia. Qur'ani ni mashhur, imesheheneshwa katika kutaja fadhila ya matendo, si bure. Wewe angalia katika kulisha ambao Ramadhani pia tunataka tulishe sana, kulisha chakula. Taeleza katika upande wa Qur'ani na mtume alivyowanasihi watu wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ile ameingia katika mji wa Madina, Abdullah bin Salam anena kitu cha kwanza asema, mimi niliuangalia uso wa Mtume, yeye alikuwa ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Nilipouona tu nikasema, mahadha biwajhin kadhab, huno si uso wa mzungumzaji urongo. Kwa hiyo uso tu ukamtosha na akasilimu, akaathirika, akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo si mtu wa kawaida, ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Na Mayahudi waliulizwa, Abdullah bin Salam yeye mwenyewe aliweka mtihani, akamwambia ya Rasulullah, wewe ukitaka kunijua mimi mko Mayahudi ni nani, mimi nitaisita hapa mahala, kisha wewe waulize kuhusu Abdullah bin Salam kama nani. Akaulizwa Mayahudi, Abdullah bin Salam kwenu nyinyi kama nani? Kana kiwa ulele tumwamshi. Je, akiamini na nyinyi mtaamini? Wakakubali. Basi Abdullah akatokeza pale pale, wakarudi wakahakuamini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Salam ametoa hii hadithi, imetokana na yeye. Siku ile ameingia Madina, akawaambia watu wa Madina, ya ayuha nnas afshu salamu wa atimu taam wa sallu billayli wan nasu niyam, enyi watu salamu, salimianeni sana, mueneze salamu. Pili, wa atimu taam, na mulishane chakula sana, wasallu billaili wannasu niyam, na muswali usiku na watu katika hali wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa salam, kwa amani. Kutoka siku hiyo mpaka leo, mpaka kiyama, watu wa Madina hulisha. Kusema mpaka leo kiyama hatujui kama watabadilika, lakini mpaka leo kutoka tangazo hilo la Mtume, watu wa Madina hulisha watu tu chakula bure kwa tangazo hilo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika Qur'ani Suratu Dahri kumeelezwa ile aya inayosema wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hiki kisa kilitokea katika familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Saidina Ali, Fatima, Hasan na Hussein. Nafikiri wale kanadhiri kufunga saumu, walipokuwa ufuturu wakati wa kukula kufuturu, akatokea maskini, kile chakula chao wakampa yeye siku ya kwanza. Siku ya pili wamefuturu pia akatokea nani? Yatima, chakula wakampatia yeye. Siku ya tatu wamefuturu pia akatokea mateka, kile chakula wakampatia yeye. Na hawa watatu walikuwa si Waislamu, lakini wakawapatia. Sasa kwa kufanya kitendo kama hiko, ni faida gani mtu atapata? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wajazahum, wasema vipi aya za mbele? Wajazahum rabbuhum wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, jannatan wa harira, watapewa pepo hiyo, watatiwa katika pepo Ambao ndani yake watapata na hariri. Muttakiina fiha ala al-araik, watategemea katika makochi yao. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna jua kali wala baridi kali, mambo yatakuwa ya kawaida. Sasa hiyo pepo ni ya pili ambao lakini kutakuwa kuna barabara mwisho watafanyia khidma. Wale barabara ukiona wanaofanya khidma ni kama lulu imezomwagwa juu yao. Hii ni pepo ya faida ya mtu kulisha chakula, lakini kuna nyingine ambao kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe hii pepo hii wayusqauna, watanyweshwa. Kwa hivyo kutakuwa kuna wahudumu wenye kuwahudumikia. Pepo ya tatu, wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Mwenyezi Mungu mwenyewe ataonyesha. Kama leo ualikwe chakula na rais na kualikwa chakula na gavana, haya ualishi hono utakuwa una tofauti, una tofauti. We mwenyewe katika hadhi yako utaona ipi umeheshimiwa zaidi na ipi itakuwa na sharafu zaidi na ukarimu zaidi. Kwa hivyo sasa mtu huhamasika kulisha wakati anaposikia atapata kitu gani. Kwa hivyo katika Ramadhani tuzidishe zaidi katika kulisha. Mtume alipokuwa hamasisha fadhila za malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema kwamba mwenye kutekeleza amali ya sunna katika mwezi wa Ramadhani, kaman adda faridhatan lima siwahu, ni kama alivyotekeleza faradhi ya mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Na mwenye kutekeleza faradhi, yani mathalan sisi tukiswali swala ya faradhi katika mwezi wa kawaida usiokuwa Ramadhani, swala tano utalipwa 50, lakini ukitekeleza Ramadhani swala hii alasiri tulioiswali tumelipwa faradhi 70 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kadhalika hivyo hivyo kulisha na kula kitu utakuwa na makisio hapo. Kwa hivyo ni mwezi wa msimu wa sisi kumkurubia zaidi Mwenyezi Mungu, ndio ile mambo ya takwa yatakuwa yatapatikana ikiwa tutajikurubisha kwa ibada mbalimbali, lakini yataka kujipinda, uondoshe uvivu. Mtume sasa katika hadithi imekuwa kana yashuddu mizara, shaddu mizara ni kufungwa kibobwe. Kwetu kuliosema ni kujifunga masongo, kujikaza kweli kweli. Ukiregea kidogo kukutazama mwili, kukutazama hivi na hivi, utafanya lolote katika mwezi wa Ramadhani na Ramadhani itapita. Kwa hivyo inshallah taala, mpaka hapa naona nimetekeleza amri kwa Sheikh Muhammad Abdallah Al-Ahdal, na tumewashukuru pia nyinyi nyote mliojitolea katika masikilizi yenu, manake ni nyinyi ndio mkiamua mkituhamasisha na sisi tuweze kuzungumza. Bila ya nyinyi utaona watu mpaka wataawanu ala albirri wattaqwa, watu wasaidiane katika mambo mema na yenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuhimizane, tushahimizwa kuhusu suala la mwezi huu wa Ramadhani. Bila shaka Waislamu wote wanatukulia ihtimamu kuweko msikitini, tukitoka khuruji fi sabilillah, faida itaongezeka zaidi, na wengine pia tutawahimiza wale ambao wako mbali kidogo wameshikwa na shetani, basi tutaweza kuwaita karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kula la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na sisi pia kama kundi nyote watu wa Malindi na mashehe waliokuja hapa, tumewashukuru sana kwa ikramu yenu na ukurubisho wenu na dhana mzuri zenu za kutudhania mazuri. Basi na Mwenyezi Mungu nyinyi ndio wakubwa zaidi kuliko sisi. Nakumbuka mazungumzo ya Habib Omar bin Hafidh alizungumza katika mazungumzo yake, anena kam min sakin kam min mutaharikin yataharaku bibarakati sakinin, ni wangapi wanaotaharak katika dini kutoka huko na huko, lakini baraka yao huipata kwa wale waliokaa. Wale waliokaa wana dhana nzuri na wale wanaotaharak, au leo tushinda bwana. Sasa baraka za wale ndio watu wenye kuharakika wanaharakika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa assalamu alaikum. Ruhusa.
Naam.
Mimi na fikra ya kwamba si wakati wa kuzungumza, wakati umeisha Ramadhani na kuiandaa mapochopocho katika mwezi wa Ramadhani. Kuna nyakati mbili kufunga somo kwa yule ambaye alifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna nyakati mbili hufurahia. Nyakati ya kwanza na nyakati ambayo kwamba licha yule aliyefunga mpaka vijana zitoto, mashallah, na ala kuli hali kwa wingi wafurahikao zaidi vijana zitoto. Nyakati ya kwanza ambayo kwamba mtu aliyefunga hufurahikia na husikia raha zaidi ni wakati wa kufungua mwadhini ama wakati wa kufuturu. Yaani ni kweli, wakati wa kufuturu kila mmoja asikie, kila mmoja furahika, kwa sababu kuna mambo mawili. La kwanza wafurahika kwamba tana kutoa ulishindana ndaa na si kushindana ndaa ni ibada ulifanya ukainyima, shekhe, umeinyima kula, la kwanza, umeinyima kunwa, la pili, mke wako halali shekhe, hata kama wanataka kwa bedroom, wacha bedroom, hata sitting room, wakati umejisikia na mke wako halali, una haki kufanya nini? Kustarehe naye. Lakini mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia utaratibu, akatuambia uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Allah subhanahu wa ta'ala alituhalalisha wake zetu wa halali, tumehalalisha wakati gani? Kustarehe na usiku mtano, kila na mke wako harari, somo yako imevundika tena una nafidia atakana utoe. Sasa niambie, Muislamu ameinyima kula, akainyima kunwa, akainyima starehe zote, akashikana na ibada, wakati wa kufungua mwadhini ni furahia atakayoisikia. La kwanza. La pili, mfunga somu furaha yake anayoisikia ya pili ni wakati anapokwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akitarajia ile kwamba somu yake itakuwa ni yenye kumfurahikia. Sasa ombi ambalo kwamba ama wazo ambalo kwamba ningelilitoa mimi Nurdin kwa mashaikh wa Malindi, mashallah, kuna shekhe wetu hapa Al-Allama na kuna profesa wetu, ni shekhe langu Profesa Mujahid, ni shekhe langu ambao kwamba amenisomesha, namtambua na namthamini mashallah, ilmu zile ambazo kwamba alinipatia katika zile warsha nilizokutana naye, alhamdulillah, Allah amzidishie inshallah, iwe ni faida kwetu sote inshallah, yale anayotukwambia yawe ni faida kwetu sisi na kwa umma jumla. Kuna hawa ndugu zetu wafungwa, tufanye ni bidii sana kuwatembelea, sawa? Tufanye ni bidii sana kuwatembelea ndugu zetu wafungwa. Ni wafungwa kweli, wamefanya hatia. Mtu idha alifanya hatia kwa kukusudia, ama pengine alikosea kwa bila kukusudia, ama pengine siku zote mtu akifanya kosa mara nyingine aweza kufanya ni hasira, baadaye akaja akajuta, anadamu tauba, majuto, lakini majuto yenyewe huya baadaye. Sasa wale wafungwa na mashallah, tulitembelea hii jela ya Malindi, mashallah tulipata Waislamu ni wengi sana, alhamdulillah. Tuwatembeleeni, tuwakumbukeni kwa futari pia. Alafu kuna hizi marakazi za tahfidhul Quran, hizi marakazi za tahfidhul Quran hizi vijana zetu husoma Qurani pia, tuwakumbukeni sana, hasa wakati huu wa Ramadhani, kuwatembelea, kwenda kuwapelekea futari na kuwapatia nasaha, hasa shekhe letu al-Allama na profesa waliowafunga kule wanahitajia ilmu, wanahitajia nasaha kutoka kwetu sana tena inshallah. Na vijana ambao kwamba wako katika maraki za tahfidhul Quran pia wanahitajia pia kwenda kushajiishwa kwa kupatiwa nasaha na kujengwa imani pia na kupatiwa futari inshallah. Ni hayo, yako mengi ya kuzungumza. Maina ya Nurdin akishika kunena huwa ataka kunena tu, lakini hayo machache ambayo kwamba nilikuwa nayo kanena ni share na nyinyi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie somo zetu ziwe minal maqbulin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
La ilaha illa Allah rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم يا الله ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل جزء من القرآن جزاء، وبكل آيات من القرآن سعادة. اللهم ارزقنا بألف فتى، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جملا، وبالحاء حكمة، وبالخير خيرا، وبالدال دليلا، وبالذاء ذكرا، وبالراء رحمة، وبالزاء زكاة، وبالسين سعادة، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طراوة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غنى، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كرامة، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبالياء يقينا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعاءنا وتوبتنا يا إلهنا الأولين والآخرين، والحمد لله رب العالمين. Shukran lakum. Kama nitakuwa nimekosea pia mtaniwia radhi. Afwan inshallah. Mashallah.